Hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau annana nazzalna ilayhimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Walitasgha ilayhi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah waliyardawhu waliyaqtarifu ma hum muqtarifun. Leo tunaondokea kwenye aya 111. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau annana nazzalna ilayhimul malaika, lau kama watu hawa tungewateremshia malaika, wakaja malaika kutoka mbinguni kuja kuhubiria watu duniani. Wakallamahumul mauta, na tukawafufua watu waliokwisha kufa waje duniani waseme nao walio hai. Hata ungefanywa na muujiza huo pia. Wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, na tuwakusanyie kila kitu mbele yao katika vitu ambavyo si vya kawaida. Waambiwe watu taarifa za dunia yao na akhera yao. Makanu liuminu, wasingeamini. Wale wakukufuru wangebaki kuwa makafiri hivyo hivyo, hata wakiona muujiza gani wasingeamini. Illa an yasha Allah, labda wakuamini wale aliotaka Allah waamini, lakini wakukufuru wangebaki makafiri vivyo hivyo. Walakinna aktharahum yajhalun, lakini watu wengi hawafahamu uhalisia ukweli ulivyo. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kama hivyo unavyoona Muhammad, upinzani mkubwa umetumwa kwa watu wafikishie jambo lenye manufaa yao wenyewe, kheri yao wenyewe, wanakupinga. Tena hawakupingi kwa amani, wameandaa na wamejipanga kivita, hawakubaliani na taarifa hizo. Kwa hiyo anaambiwa Mtume, huu ndo utaratibu. Hata huko mwanzo watu waliopelekewa mitume walikuwa wabishi hivi hivi, mitume walipata upinzani hivi hivi. Kwa hiyo wakadhalika, kama hivi unavyoona upinzani ulioko mbele yako, ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kila nabii tumemjalia kuwa ana maadui, hapendwi na watu wote, hakubaliwi na watu wote. Wako wanaomkubali, lakini kuna na wako wanaompinga. Kwa hiyo kama unavyoona wewe una maadui, mitume wote niliowatuma nilijalia wakawa wana maadui. Na maadui wa mitume shayatin al-insi wal-jinni, ni mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Kiumbe akishakuwa shaitani huwa ni adui wa haki, hata kama inatoka kwa Rahmani, yeye anapingana nayo. Hawa mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, yuhi ba'dhum ila ba'd, wanaelekezana, wanapeana maagizo, ndio wahi wenyewe kwa wenyewe.
Mashaitani wa kibinadamu wanawatuma mashaitani wa kijini, ama mashaitani wa kijini wanawatuma mashaitani wa kibinadamu. Wanabadilishana mbinu, fikra, uwezo, wanafanya ya kunogesha dunia yao. Maagizo wanayopeana zukhrufal qawli ghurura, huwa maneno yaliyopambwa pambwa ambayo ni ya uongo. Unapambiwa mtu wa haki wa kheri, ukaambiwa adui, lakini yanatengenezwa maelezo ya kukukinaisha huyu ni adui kweli, mbaya, hafai. Maneno yanapambwa mpaka unayakubali. Mashaitani ndo wanafanya hivyo. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako Muhammad, ma faaluhu, viumbe wake wasingefanya hivyo. Angewaandaa wakawa wamenyooka, watiifu, wanafahamu, wasingefanya makosa. Fadharhum wama yaftarun, kwa sababu Mola wako hakutaka kuwalazimisha kuamini, basi waache na uzushi wao wanaouzua. Fadharhum, waache, wama yaftarun, na wanayoyazua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau annana nazzalna ilayhimul malaika wa kallamahumul mauta. Yani mtu akishaamua kuwa kafiri ni kafiri, huna la kumfanya. Na inawezekana wewe kwa akili yako ukaona hajafahamu sasa hivi, lakini anaweza akafahamu baadaye, ukamtarajia kheri. Lakini wako watu ambao mtume kamwambia, wako watu ambao Allah kamwambia mtume wake, hawa hata ukafanya nini hawatoamini, hawa ni wakukufuru na hatima yao ni moto. Hadha bayanun likadhibi almushrikina, maneno haya yanatubainishia uongo wa washirikina. Uongo gani? Walikuwa wajanja, wana play trick, wana lugha za mitego mitego. Yani hata huyu mtume walikuwa wanamsumbua, fanya basi wakati tuongee, tukiridhishwa na hoja zako tutaamini, kwa nini tusiamini? Sasa maneno haya yanakupa moyo, unatenga wakati, unaacha mambo mengine muhimu. Anasema hawa nikipata angalau dakika 20 za kuongea nao, tukabadilishana mawili matatu, wanaweza wakanielewa, na wakaelewa hawa wataelewa wafuasi wao wote, kwa sababu wafuasi wanakwenda kwa amri za wakubwa wao. Walikuwa wana njama njama kama hizi, ishara ishara, lakini ni vitu vya kuwana kumcheza shere mtume, kumhadaa mtume. Kwa hiyo Allah ametoa maneno kwenye lugha hii kuwabainishia watu hali ya washirikina. Hadha bayanun, maneno haya ni ubainisho, uthibitisho, likadhibi almushrikina, wa uongo wa washirikina. Hata wakaja lugha nzuri, elewa hawa ni waongo, hicho wanachoongea hawamaanishi hivyo. Wanaongopa kwenye nini? Fi imanihim alfajira, wanasema uongo kuwa tutaamini, hatuja kufahamu tu, hatuja kuelewa tu, ukitufahamisha vizuri tutafahamu, tutakuamini. Kwa hiyo wanasema uongo kumtamanisha mtume imani. Hawakuwa wakweli kwenye hilo. Hina aksamu, pale walipoapa yamini, la in jaatuhum ayatun la yu'minunna biha, wameapa yamini kama watakinaishwa kwa ishara, muujiza, kama kwenye aya tuliyopita jana, wataamini. Mpaka sasa hivi unasema, lakini hatujakufahamu bado. Tukikinaishwa kwa hoja, kwa nini tusiamini? Tutaamini. Kwa hiyo Allah ndo alimwambia mtume wake kama jana tulivyopita kwenye aya ya mwisho tuliomalizia kwamba hawa watu ni waongo, si wa kweli kwenye wanayoyasema.
Nasema wala tasubu alladhina yad'una min duni llahi, msiwatukane hawa wanaoabudia vingine visivyokuwa Allah. Fayasubu llaha adwan bighairi ilmi, mkifanya hivyo na wao watamtukana Allah kwa uadui wao, watasema mambo na watafanya mambo bila ya kujua uzito wanayoyafanya kwa sasa. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, hivi ndo dasturi, kila umma wenye jambo lao huwa tunawapambia lile jambo lao, wenyewe wanaliona zuri muhimu, watalitetea hilo maisha yote watakayoishi. Hii haki wanayoelekezwa hawakubaliani nayo tena. Basi watu hawa zayyana likulli ummatin amalahum, kila umma tumeupambia amali zao. Thumma ila rabbihim marji'uhum, wakishamaliza starehe zao na amali zao walizopambiwa, wakiondoka hapa kwa Mola wao ndiyo marejeo yao. Fayunabbiuhum bima kanu ya'malun, wakirudi kwa Mola wao watakwenda kuwapa taarifa kamili ya kile walichotetea duniani, kile walichofanya duniani. Kaishi na mila ya wazazi wake, katetea mila ya wazazi wake. Si vibaya kuwafuata wazazi, lakini unawafuata kwenye lipi? Wazazi wamepotea na wewe upotee kwa sababu wazazi wako walikuwa huku. Kwa hiyo watakwenda kupewa ufafanuzi huko watakaporudi kwamba mliwaiga wazazi wenu, lakini wazazi wenu hawakupatia na nyinyi hamkupatia, mmepotea pamoja nao. Wa aqsamu billahi, na wameapa. Ndio hiyo tunayokwenda leo sasa. Wameapa viongozi wa washirikina kwa jina la Allah, jahda aimanihim, wameapa imani yamini nzito, upeo wa kuapa. Wakasema la in jaatuhum ayatun la yu'minunna biha, kama watakinaishwa kwa hoja, wakiletewa muujiza wataamini maelezo ya Qur'an na watamuamini mtume aliyepewa hiyo Qur'an. Qul, sema ewe mtume uambie, innamal ayatu inda Allah. Kwanza suala la miujiza sio langu, Allah akitaka ndo analeta miujiza. Wama yushairukum annaha idha jaat la yu'minun, na nyinyi waumini, kitu gani kinaweza kukutambulisheni kwamba hawa watu hawaamini hata ukija muujiza? Yani mnaona kama tunawachukia, lakini hawa hawaamini hata wakiona muujiza gani. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum, tunazigeuza nyoyo zao na macho yao, zinageuzwa kuelekeza kwenye kile wanachokitamani, kile wanachokipenda, favorite interest yao, wanaelekezwa kule walikoelekea wenyewe. Kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama ambavyo tangu mwanzo hawakuiamini Qur'ani, wataendelea kutokuiamini hivyo hivyo. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, si tunawaacha kwenye upotovu wao, wanamalizia huko. Kwa hiyo aya inayofuata leo Allah anasema hivyo, walau annana nazzalna ilayhimul malaika, si wamedai muujiza, si wamesema ukija wataamini, na wameapa. Hawa si wa kweli, hata wakiapa, hata wakiapa hawa si wa kweli. Walau annana nazzalna ilayhimul malaika, hata kama tutawateremshia malaika, wakallamahumul mauta, na tuwafufulie watu waliokushafika akhera, maiti waje waseme nao, jamani, sie tuliyakoroga, sikilizeni mnayoambiwa, sisi tuko kwenye hali ngumu. Pia hawatowaamini maiti, watasema tumefanyiwa uchawi, tunafanyiwa kiini macho. Hadha bayanu likadhibi almushrikina fi imanihim alfajira hina aqsamu. Aya hii ni ubainisho unaotutambulisha sisi imani ya uongo ya washirikina, yamini ya uongo ya washirikina, Hina aqsamu, pale walipoapa, la in jaatuhum ayatun la yu'minuna biha, wamesema wakiletewa muujiza wataamini. Si wa kweli, hata wakiletewa muujiza hawatoamini. Kwenye aya ya 10 ya sura ya 15 Allah amesema walau fatahna alaihim baban minas samai, hawa hata tungeliwafungulia mlango wa mbinguni, yani watoke ardhini, wakifika mbingu ya kwanza mlango wa geti la kupandia juu liwazi, wapande. Fadhallu fihi yarujun, tuwaachie excess ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi mbinguni kwenyewe. Laqalu, wakishafika hapa kwenye maeneo yao wangelisema innama sukirat absaruna, macho yetu yamefanyiwa zugi, yani tumerogwa, tunaonyeshwa kama tumeenda mbinguni hivi. Watasema hivyo, bal nahnu qaumun mashhurun, sisi tumerogwa, tumefanyiwa sihiri, si tuwapeleke mbinguni wakaone maajabu ya mbinguni, na hao malaika watawakuta huko. Wakifika hapa kwenye ulimwengu wao na watu wao watasema sukirat absaruna, macho yetu yamefanyiwa zugi, tumezugwa. Bal nahnu qaumun mashhurun, lakini sisi ni watu tuliofanyiwa sihiri. Wanatuektia kama wanatupeleka juu mbinguni, halafu tunaona vitu vya ajabu ajabu kama katuni katuni, lakini tukisharudi hapa tuko sawa. Hii ndo hali yao. Wal maana, na maana ya aya hii Allah anavyosema walau annana, na lau kama sisi, yani lau yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lam naqtasir ala itai maqtarahuhu min ayatin wahidatin, hata kama sisi tusingelitosheka, tusingelifupika na kuwaletea muujiza mmoja walioomba wao, tungewafanyia miujiza mingine baada ya huo mingi tu, minal ayati, miongoni mwa miujiza tunaoweza kufanya. Bal nazzalna ilaihimul malaika, bali hata kama tungeliwateremshia malaika. Wa ahyaina lahumul mauta, na kama tungeliwafufulia jamaa zao waliokwisha kufa zamani wakaja, fakallamuhum, wakasema nao ndugu zao, wa akhbaruhum bisidqi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, halafu wakampa habari ya ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama iktarahu, kama walivyodai wenyewe miujiza. Tungewapa muujiza waliodai, halafu tukawapa na nyongeza kwa kuwafanyia mengine makubwa kuliko hilo walilodai, wathibitishiwe kwamba Muhammad ni mtume kweli, muaminini jamani. Ma kanu liyuminu illa an yasha Allah, hata wangefanyiwa lolote watu hawa wasingekuwa ni wenye kuamini, labda kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amesema hapa duniani hamlazimishi mtu, wa kulil haqu min rabbikum, wewe mtume waambie jamaa zako, nilichokufikishieni ni haki kutoka kwa Mola wenu, sio utani, ni jambo la kweli, lakini nyinyi mko huru na mna khiari zenu. Faman shaa falyu'min, anayetaka na aamini kwa salama yake mwenyewe. Waman shaa falyakfur, na anayetaka na akufuru kwa starehe yake mwenyewe ya dunia. Mwingine anaona kweli kuna mambo baada ya dunia hii, anajipanga, anajitayarisha. Mwingine anaona mambo ndo haya haya ya duniani tu, anastarehe na dunia yake. Lakini kuna matokeo kila upande wa atakavyoamua mtu. Inna atadna lidhalimina nara, watakaodhulumu nafsi zao tumewaandalia moto, na watakaoamini wakatenda vyema wameandaliwa pepo. Kwa sababu nyinyi ni watahiniwa, mnapimwa nani atafahamu afanye vizuri, Nani hatoelewa haribu, matokeo mtayakuta huko mbele. Kwa hiyo anayeamua kwenda kwenye shari, hakuna nguvu itakayotumika kumrejesha, ataelekea kwenye shari yake. Na anayeamua kwenda kwenye kheri, hakuna nguvu itakayotumika kumzuia, ndo kaamua anaenda. Ukiamua kufanya kheri ni kwa faida yako mwenyewe, na ukiamua kufanya shari, hasara utaiona mwenyewe. Hapa wewe sasa hivi duniani uko huru na una khiari ya kuchagua utakalo. Mayushaqiqi rasula, pia Allah amesema nimetuma mjumbe wangu kwenu, atakayepingana naye, mjumbe kaelekeza huku, wewe hukuridhika, ukampinga, ukahitilafiana naye, hukufata ya mtume ukafata yako au ya wazee wako. Anayepingana na mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kushakumbainikia, keshaambiwa linalotakiwa ni hili, na yeye kafahamu, nimeambiwa linalotakiwa hili, lakini mimi sikulipenda, silifati. Wayatabi ghaira sabili almu'minin, kwenye maisha yake akapita njia sio wanayopita waumini, akapita njia ya wanaopita wapinzani makafiri. Lakini uongofu ushambainikia, ukweli keshaambiwa, ujumbe keshafikishiwa, hakupenda tu akasema huku sikupenda, nafuata huku. Allah anasema nuwallihi man tawalla, ma tawalla, ninamwacha aelekee alikopenda mwenyewe, simlazimishi. Kwa hiyo na hawa nao wamechagua, wameona maisha ni ya dunia yao, kwa hiyo waache na dunia yao mpaka itakapowaishia. Wasikudanganye, sisi tukiletewa muujiza tutakubali, tutafahamu. Hawa sio wa kweli, wameamua kuelemea dunia, wacha waelemee kwenye dunia yao na maendeleo yake. Muda ukisha hawatopewa muda wa nyongeza. Yale maendeleo yote waliojikusanyia wanayawacha hapa hapa, wanakwenda kwenye ukweli wakakute walichokitanguliza. Kwa hiyo anaambiwa tu Mtume, kuna watu wa aina hiyo, hata wakaongea maneno mazuri, lugha ya kuvutia, si wa kweli, hawana miadi, hata wakiapa usiwaamini, watakuwa tofauti tu. Walau annana nazzalna ilaihimul malaika, hata kama sisi tutawateremshia malaika kutoka mbinguni, wakallamahumul mauta, tuwafufulie na jamaa zao waliokufa waje waseme nao, wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, halafu tuwakusanyie kila kitu cha ajabu ajabu tuwawekee mbele yao cha kuwasaidia waamini uwezo wa Allah. Yani wajama'na lahum kulla shay'in min alkhalaiqi ayanan, hata kama tutawachagulia njia ya kuwaonyesha viumbe wengine ambao hawajawazoea, tuwawekee mbele ya macho yao viumbe hao nao waongee wa mushahada, tena wawe wanaonekanwa hasa. Bado hata tukawafanyia mambo hayo watasema wamezugwa, wamerogwa. Makanu liuminu, hawatakuwa wenye kuamini. Msimamo wao waliojichagulia ndo huo huo, wanalinda hadhi zao za dunia, vyeo vyao, mali zao, ukubwa wao, hawataki kusikia chengine chochote ila yasha Allah, labda kama ni kuamini atake Allah, na Allah keshasema walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako Muhammad, la amana man fil ardi kulluhum jamia, watu wote duniani wangeamini. Maana angewalazimisha, na yeye ndo muumba, angewatengeneza kwa namna ambayo hawawezi kuasi, lakini hakuwatengeneza hivyo, hakuwaumba hivyo, kawawacha huru, wana akili zao timamu, wanayo right ya kupanga na kuchagua, wamejichagulia dunia. Kwa hiyo waache na chaguo lao. Lau atainahum hadhihi alayati, kama tungewafanyia miujiza kama hii mikubwa mikubwa hii, allati iktarahuha, ambayo wenyewe wameidai, Halafu pamoja na hiyo walioidai, wa kulla ayatin, tukawaletea na miujiza mingine mbalimbali, lam yu'minu, wasingeamini. Hawa wakukufuru hawa wasingeamini, ila ayasha Allah, labda kwa kutaka Allah. Angetaka kuwaseti kivingine wangeamini. Walgharadu, na makusudio ya aya hii, at-ta'yisu min imanihim, ni kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akate tamaa na baadhi ya watu wake kuamini, hata kama anawapenda namna gani, kama alivyoambiwa pia katika aya nyingine, innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad, usijisumbue, huwezi kuwaongoa unaowapenda wewe, kwamba kila unayempenda, huyu ndugu yangu, huyu mzee wangu, huyu jamaa yangu, huyu rafiki yangu, kila unayempenda unapenda awe na wewe, haiwezekani. Innaka, hakika wewe, la tahdi man ahbabta, huwezi kumuongoa kila unayempenda. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini hidaya Allah humpa anayetaka, yule anayestahiki ndo anayepewa. Wallahu a'lamu bil muhtadin, na Allah ndo anayewajua wa kuongoka ni wepi. Allah anawajua katika viumbe wake wepi wameandalika kuupokea uongofu, kama anavyowajua ni wepi katika viumbe wake ambao wameandalika kuukataa uongofu. Kwa hiyo hawa unaoambiwa wanaukataa uongofu, hata ukajitahidi vipi hawaamini. Hata wakafanyiwa muujiza gani kama wanavyokudanganya hawatoamini. Ni kukata tamaa kwamba kuna watu hata kama unawapenda hawawezi kuwa pamoja na wewe kwenye imani. Walakinna aktharahum yajhalun, wengi katika watu wa aina hii wamejingikiwa na kufahamu kweli iko wapi, manufaa yako wapi, hawafahamu. Kwa hiyo hawa hakuna cha kuwafanya wakafahamu, madamu wako katika mazingira ya kutokufahamu, hawafahamu. Mtu anaona maisha kwake yeye ni kuwa na mali japo ya wizi, ataiba ili mradi yeye awe tajiri tu, hobi yake awe tajiri, basi atakuwa tajiri. Halafu muda ukisha, ule utajiri anauacha hapa hapa, anakwenda na maovu yake yaliyochangiwa na utajiri aliokuwa nao. Ulimpenda, ulimtakia kheri, lakini yeye kheri hakuitaka. Kwa hiyo wengi katika watu ni wajinga, hawafahamu manufaa yako wapi. Hata wakielekezwa kwenye manufaa hawaendi. Walakina akthara haulai almushrikin, maana walakina aktharahum yajhalun, walakina lakini aktharuhum, aktharu haulai, wengi katika hawa almushrikina, washirikina, yajhaluna dhalika, wamejingikiwa na kufahamu ukweli, hawafahamu ukweli uko wapi, haki iko wapi. Kwa hiyo wao wanaona kilicho haki ni kile wanachokitamani wenyewe. Kwa hiyo mtu akiamua yeye ni kuwa ni maisha ni siasa, anakufa na siasa yake tu. Akiamua maisha ni dhulma, atadhulumu mpaka dakika yake ya mwisho, anaondoka dhalim. Mawaidha yote yatakwisha kusemeshwa mtu huyu, hafahamu kile alichojichagulia ndo atakachoenda nacho. Qala Tabariyu, amesema mwanawachuoni Tabari, yajhaluna anna al-amra bimashiati llah, wamejingikiwa watu na kujua kwamba mambo yote katika ulimwengu huu yanafanyika kwa matakwa ya Allah, anavyotaka Allah ndivyo inavyokuwa. Hawafahamu hivyo. Yahsabuna anna al-imana ilaihim wal-kufru biaidihim, watu wanadhania kwamba wao ni waumini tayari na ukafiri uko katika dhamana yao, wanausarifu wanavyotaka. Mata shau amanu, siku yoyote watakapoamua ukafiri tunauacha, wanauacha, wanaamini. As simple as ABC. Anasema ustazi, we nenda tu, bado Mimi nikianza hiyo swala hiyo, hey, utanikimbia we mwenyewe, yaani mimi ninakuacha mbali. Kwa hiyo ndo kidogo ustazi ustazi. Sasa hivi sijaamua kuswali bado, lakini nikija nikishika swala mimi we nakupita. Hivi ndo alivyo moyoni mwake, anafanya anayoyafanya mbalimbali ya kudhulumu, kuua, kunyang'anya, lakini bado anajipa moyo, mimi siku yoyote nikiamua tu kubadilika nabadilika totally, ninakuwa mtu wa kheri. Anakupa moyo, maneno yake sometimes yanakuwa mazuri tu, lakini muongo atakufa na mambo yake, hawezi kubadilika, ila mwenyewe huwa anaona yuko hivyo, kajingikiwa na kujua kuongoka na kupotoka pia ni suala lililoko kwenye dhamana ya Allah. Kwa hiyo muombe Allah akusaidie, ausarifu moyo wako. Ukijiona una moyo mgumu, muombe akurekebishie moyo wako. Lakini ukijipa maneno ya ushujaa, siku nikiamua tu, hiyo siku haitofika katu, labda mauti ndio yanakuja ghafla na huwezi kufanya chochote. Hiyo ndo walakinna aktharahum yajhalun, bimaana walakinna akthara haulai almushrikina, lakini wengi wa hawa washirikina yajhaluna dhalika, wanajingikiwa na hilo. Ndo mwanachuoni Qurtubi akasema, At-Tabari, sio Qurtubi, Imamu At-Tabari amesema yajhaluna, wamejingikiwa, anna al-amra bimashiatillah, kwamba masala ya mwanadamu yako katika matakwa ya Allah. Wamejingikiwa kivipi? Yahsabuna, wanadhania watu, anna al-imana ilaihim, imani wanayo already. Yoyote ukimsambia mimi naamini, mimi muumini kuliko yeye, tena nimesoma sana mimi zamani, kwa hiyo imani tayari ninayo, wakati wowote nikiamua naitendea haki yake tu. Walkufra, na wanadhania ile kufru wanayoishi nayo pamoja na maasia, biaidihim, wanadhani kufru ni kitu walichokimiliki kwenye mikono yao. Hichi kitu mimi ninacho, wakati wowote naweza nikabadilisha matumizi yake. Mata shau amanu, wanadhania siku yoyote watakapotaka wataamini, waende kwenye haki, wafanye ibada, wamche Mungu. Wanaongea kishujaa. Wa mata shau kafaru, na wanadhania kukufuru ni matakwa yao, wakitaka wakati wowote wanaweza wakakufuru, wakafanya makosa. Anajihisi mtu mimi mwenyewe tu ni kuamua wakati wowote, mimi mtu wa peponi bwana. Anasema hivyo, maneno mazuri tu. Walaisa al-amru kadhalika, hali ya kuwa jambo lenyewe haliko hivyo. Haya masala hayako kama unavyotamani mwenyewe. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, haiwi kama mnavyotaka nyinyi wenyewe, ila itakuwa kama alivyotaka Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Dhalika biyadi la yu'minu minhum illa man hadaituhu, anasema Allah, haya masala yako kwenye dhamana yangu mimi muumba. Haamini mtu ila yule nitakayependa aamini, nitakayetaka aamini, na ninayetaka mimi aamini ni yule ambaye kaelekea kwenye imani. Sababu huanza mtu mwenyewe, alafu musabbib akathibitisha. Roho yako ukaiambia, ukainasihi iende upande wa haki, Allah analipenda hilo, hakuwekei vikwazo. Lakini roho yako unaiambia kila siku ikae kwenye batil, unaimba mdomoni kwamba siku yote nikiamua nitaenda kwenye haki, wakati suala la kuamua haliko kwako wewe, sio muamuzi, atake Allah. Kwa hiyo rudi uende kwa Allah umuombe, na sababu za kuomba uwe nazo, yani uonyeshe ishara ya kwamba unaomba kweli, hutanii, Allah atakupa hidayah. Kwa hiyo Allah anasema masala haya ya kuongoka na kupotoka, biadi, ninayo mimi, nimeamiliki mimi. La yu'minu minhum, haamini yoyote katika viumbe wangu, illa man hadaituhu, isipokuwa yule niliyempa mimi hidaya. Nimeleta muongozo wangu, Kaujali, kauthamini, basi huyo ndo ataongoka. Wawafaqtuhu, halafu ninamuwafikisha kukaa katika hiyo imani. Hadaituhu lahu, ninamuongoza kwenye imani. Wawafaqtuhu, na ninamuwafikisha. Wala yakfuru illa man khadhaltuhu, na hakufuru mtu isipokuwa yule ninayemtelekeza. Na anayemtelekeza Allah ni yule mwenyewe ambaye kachagua kufuru, kama aya niliyoisoma. Ukielekea kwenye kufuru, Allah hukuacha uelekee huko. Khudhulan ni kutelekezwa, kuacha ukenda huko ulikokwenda. Kwa hiyo kasema Allah hivyo, wama yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, anayekwenda kinyume na mtume wangu baada ya uongofu kushakumbainikia, wayatabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia sio wanayopita waumini. Waumini anaona wanaenda kulia, yeye anaenda kushoto. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, mtu kama huyu mimi ninamwacha aelekee alikotaka mwenyewe. Kwa hiyo huko ndo kutelekezwa, si unaenda huko na ushaambiwa hakufai, basi nenda, mimi sikurudishi. Kwa hiyo salama yako urudi kwa yule yule Allah, umuombe, unyenyekee, yeye ndo anaweza kukurudisha, sio kwa maneno yako ya kishujaa, nitarudi tumie, mimi nitarudi. We una dhamana na hilo? Huna. Mimi siku yote nikiamua, hiyo siku utakayoamua itafika? Haifiki. Kwa hiyo urudi kwa yule yule. Hakufuru anayekufuru illa man khadhaltuhu, ila yule niliyemtelekeza, namuona anaenda kwenye kufuru nikamwacha kama alivyo, huyo ndo ambaye kapotea. Fa adlaltuhu, kwa maana hiyo nikimwacha aende kwenye kufuru, mimi nimemtelekeza na nikamwacha kwenye upotovu. Wakadhalika, naelewa ewe Mtume, kama hivi unavyoona ulivyoona maadui na wapinzani, ja'alna likulli nabiyin, kama hivi ndo nilivyojalia kwa kila nabii, kila mtume niliyemtuma kakutana na hali kama hii unakutana nayo wewe. Wakadhalika, kama hivyo, ja'alna likulli nabiyin, nimejalia kwa kila nabii aduwan, nimemwekea maadui. Wanasema wanawachuoni, ukiona unaishi katika haki, kheri, huna maadui, ujue huna ulichofanikiwa. Maana hakuna watu wa kheri, wazuri, waongofu kuliko mitume, na wao ndo wameishi kwenye shida kubwa na uadui mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na maadui, watu hawakupendi, basi kidogo kuna siri ya kwamba una jambo la kheri ndani yako. Wakuchukie, wakuite majina mabaya, wakupinge, ndio utapata kidogo kujinoa, ukaonekana uko vizuri. Nimejalia kwa kila nabii maadui. Maadui hao wanakuwa ni shayatina, mashaitani. Allah hajaumba kiumbe shaitani. Kaumba mbingu, ardhi, kaumba malaika, kaumba majini, kaumba wanadamu, kaumba wanyama, kaumba wadudu, kaumba ndege, species nyingi za viumbe. Lakini hakuna kabila ya kiumbe anaitwa shaitani. Shaitani ni jina analobeba kiumbe kwa sifa yake mbaya. Hata nyoka anaweza akawa shaitani. Hata moshi wa kibatari unaweza ukawa shaitani. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini apenge pua yake mara tatu, kama anapenga mafua. Ukiamka tu kabla ya kufanya lolote, penga pua yako mara tatu. Na sababu akasema, lianna shaitana yabitu fi khaishumihi, kwa sababu shaitani huwa analala kwenye pua yake, kwenye mionzi yake ya pua. Sasa sio jini anakaa humu, kasema shaitani. Kuna vitu vibaya vikhabithi khabithi. Tunakaa kando ya barabara, watu wanajenga, vumbi lote la njiani linaingia mle ndani. Wewe ukilala unakuwa ndo umelala. Vitu ulivyoumbiwa vya kuchuja chuja, kudhibiti baadhi ya mambo vimerelax. Sasa wewe unavuta hewa imejaa moshi, imejaa vumbi, imejaa takataka tele, lakini ukilala Uwezo wako wa viungo vyako kufanya kazi unapungua kwa asilimia fulani. Kwa hiyo kama ulikuwa unavuta pumzi wakati umelala, huvuti pumzi kwa kiwango ambacho unavuta ukiwa umacho. Kwa hiyo ukivuta zile pumzi, kuna vichujio hapa kwenye pua vinadhibiti dhibiti baadhi ya takataka za vumbi, moshi na mambo mengine. Kwa hiyo ukiamka, ule uwezo wako wa asili wa kupumua unarudi. Utatumia nguvu nyingi kuvuta pumzi, vilivyokuwa vimegandaganda hapa huenda ukavipeleka ndani, vikaenda kwenye mapafu, vitakudhuru. Lakini hatua ya awali ya usalama, penga vilivyopo hapa karibu vitoke, alafu uendelee kupumua kikawaida. Hiyo ni safety precaution, Mtume katoa hiyo. Usije ukalalamika, sijui mapafu yangu yako hivi, nikipumua hapa naona kichomi na Kuna mambo mengine tunayaandaa sisi wenyewe. Umefahamiana? Hatuchukui zile precautions tulizopewa na kuzifanyia kazi. Pia Mtume kasema anapoenda haja mmoja wenu, hasa wanaume, basi baada ya haja, wakati anapostanji, akamue ile dhakari yake mara tatu hivi, binye binye kutoka shinani huku, kwa sababu wewe ukishamaliza kutabawal, mwingine unabakia njiani. Ushaondoka pale, ushanawa, unasikia kama vitu vinadondoka dondoka vinatoka vichichi. Sasa mbona mkojo unadondoka dondoka? Ndiyo, unadondoka dondoka. Ukishamaliza haja, kamua ule uliobaki baki njiani kwenye urethra utoke. Uliobaki kwenye kibofu utabaki kwenye kibofu, hautotoka. Lakini ule wa njiani, hebu kamua utoke, uwe msafi. Matokeo yake wewe utakuwa umekwenda chooni, umestanji, lakini chupi inanuka mkojo, kwa sababu ule uliobakia njiani unashuka baadaye taratibu, unadondoka kwenye nguo. Ni vitu vya kiufundi, Mtume vyote kafundisha hivyo. Kwa hiyo ukiamka tu safisha pua, vitakataka vilivyo hapa vitoke. Kaviita shaitani, lianna shaitana yabitu fi khaishumi, mtu akilala vitu vihabithi vibaya vibaya hukaa hapa puani kwake, kwanza avitoe. Kwa hiyo neno shaitani ninachozungumza hapa sio kwamba kuna viumbe wanaitwa shetani. Shaitani huwa ni kitu kibaya, na ndio maana hapa Allah akasema shayatina al-insi wal jinni, kuna mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Kwa hiyo hata sisi, mimi na wewe, tunaweza tukawa mashetani. Shetani la kibinadamu tena baya zaidi kuliko la kijini. Maana la kijini ukilipiga visomo mara nyingine huwa linapungua nguvu au linaondoka, lakini shetani la kibinadamu haliathiriki kwa Ayatul Kursi wala kul huwallahu. Anakujia, mwanangu, vipi, tujitoe basi. Mimi sina maisha leo. Usijali, wewe njoo na demu wako tu, magari yapo, vinywaji nishatayarisha, chakula kipo, pesa hizi hapa. Yani wewe alimradi akukufurishe tu, fanya ukhabithi. Njoo na demu wako, sio mkeo, mwende mkazini mkatoke huko. Atakushawishi mpaka unaondoka naye na uustazi wako. Nasema Mungu atanisamehe leo moja tu. Si leo moja. Rafiki yako akawa shetani, huchomoki. Huyu rafiki yako mwenzio akawa shetani, ana nguvu ya kukushawishi mpaka ukafanya lisilostahiki kufanywa na wewe. Kwa hiyo Allah anasema manabii kawajalia kuwa na maadui, na maadui wa manabii shayatina al-insi wal-jinni, ni mashetani, ni viumbe wabaya wa kibinadamu na wa kijini. Viumbe wako majini, wako binadamu, lakini hao ndo wanaitwa thakalaini, ndio watahiniwa hapa duniani. Wanadamu na majini ndio walioandaliwa siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu na malipo. Wanadamu na majini ndio walioandaliwa pepo na moto, ndio watahiniwa. Thakalaini, viumbe wazito wawili. Hasa humu kwa viumbe wazito wawili watahiniwa, humu pia mna mashetani.
Kwa hiyo shetani wa kibinadamu na shetani wa kijini wanakuwa ni maadui wa haki. Hata akija mtume aliyetumwa na Mungu ataipata kwa viumbe hawa. Yaani maana yake, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinni. Utaratibu ndo kama unavyouona, kila nabii niliyempa jukumu hili nimemjalia kuwa na maadui, mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Maana yake kama ja'alna haulai almushrikina a'daaka, kama nilivyojalia hawa washirikina waliokuzunguka kuwa ni maadui zako, yuadunaka, wanakufanyia uadui, wayukhalifunaka, na wanapingana na wewe, unawaita kwenye haki, wao wanakuhubiria, wanakuita kwenye shari, kwenye kufuru. Basi kama hali hii unavyoiona Muhammad, kadhalika ja'alna liman qablaka, hivi hivi ndivyo nilivyowajalia niliyowatuma kabla yako, minal anbiyai, katika manabii. Nimekutuma wewe unakutana na changamoto hizi, na niliyowatuma kabla yako walikutana na changamoto hizi. Adaun, nimewaekea maadui, min shayatina al-insi wal jinni, katika viumbe wabaya wasiokubaliana na haki katika binadamu na majini. Kwa hiyo kila kiumbe kikorofi shetani, binadamu akiwa mkorofi shetani, jini akiwa mkorofi shetani, na vitu vyote vibaya vibaya shetani. Fasbir ala al-adha, kwa hiyo subiri maudhi unayokabiliana nayo, vumilia. Hiyo ndo sunna, ndo mwenendo wa maumbile ya ulimwengu. Subiri, vumilia kwenye majukumu yako, kwa sababu ndiyo dasturi. Hata wenzio nilipowatuma walikutana na vitu kama hivyo. Fasbir ala al-adha kama sabaru, na wewe vumilia maudhi yaliyokukabili kama wenzio walivyovumilia maudhi hayo. Qala Ibn al-Jawzi, mwanawachuoni Ibn al-Jawzi kasema, kama btalainaka bil a'dai, kama nilivyokupa wewe mtihani wa kuwa na maadui Muhammad, ibtalaina man qablaka, niliwatahini niliyowatuma kabla yako, minal anbiyai, katika manabii, liya'zuma thawabu, ili malipo yao kwenye kazi waliofanya yawe makubwa. Ukifanya kazi kwenye mazingira magumu, na wakati mwingine ukifanya kwenye wakati wa ziada, si unalipwa overtime? Kwa hiyo changamka, fanya kazi yako vizuri, na kadiri unavyopata mashaka makubwa ndo malipo yako yanavyokuwa makubwa. Liyadhuma thawabu, ili thawabu ziwe nyingi, ziwe kubwa. Inda sabri, utakapoonyesha uvumilivu kwenye mitihani. Inda sabri ala aladha, thawabu zinakuwa kubwa ukionyesha uvumilivu kwenye mitihani inayokukuta. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hadithi aliyosimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, amesema Abi Huraira akamsikia Mtume akisema, inna a'zama aljazai min 'izami albalai, ukubwa wa malipo atakayolipwa mtu siku ya Kiyama unaendana na ukubwa wa mitihani aliyokumbana nayo duniani. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika ya Allah mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu fulani, ibtalahum, huwa anawapa mitihani mara kwa mara. Faman radhiya, anayeridhia kwenye mitihani ya Mola wake, falahu ridha, Mola wake naye huwa radhi naye. Wewe ukiridhia na Mola wako anakuridhia. Waman sakhita, anayechukia kwenye mitihani anayopewa, fa alaihi sakhtu, na yeye huchukiwa, hukasirikiwa. Kuridhia ni kupi na kuchukia ni kupi? Kuridhia ni kwamba unakujia mtihani, unachukua hatua anazoridhika nazo Rahmani, basi wewe umeridhika na ule mtihani na utakuwa umefaulu kwa sababu umeufanya vizuri.
Kuchukia ni kwamba ukikujia mtihani, hatua unazochukua ni za kumwasi Rahmani. Inawezekana umekufika mtihani mgumu baina yako na viumbe wenzako, ukasema haya si Mungu mtupu, na mkono wa binadamu umo. Mtihani kakupa Mola wako, unasema si Mungu mtupu na mkono wa binadamu umo. Sasa hatua unayochukua ni kwenda kumshitaki Allah kwa viumbe wake. Utakwenda kwa mganga, utatafuta jini umtume, utafanya hivi na vile. Mwingine hana jini, atumia hao mashetani wa kibinadamu, bwana niondoleeni fulani, ndani ya siku 3 nataka awe kesha kufa. Unaua. Inawezekana mtu kasema maneno tu hukuyapenda, ukasema huyu aondoke duniani kabisa. Yeye kasema maneno na wewe uwezo wa kusema maneno unao, hukutosheka na maneno ukasema muueni. Uliowatuma wakafanya kazi, wewe ndo uloagiza. Alimradi hatua mbaya unachukua. Kwa hiyo wewe hujaridhika na mitihani aliyokupa Mola wako, hatua mbaya unachukua za kuzidi kumuudhi. Kwa hiyo ukifanya hatua mbaya, Allah anakasirika na wewe. Hukuridhishwa na mtihani aliyokupa, na yeye haridhishwi na hatua ulizochukua, anakukasirikia. Ndio siri ya maisha. Kwa hiyo nimejalia kwa wenzako kama nilivyowatuma, kama unavyoona wewe ulivyokuwa na usumbufu, na wenzako niliwatuma wakapata usumbufu. Kwenye usumbufu malipo yanakuwa makubwa. Vitu vyote hivi vinazingatiwa. Siku ya malipo utafurahi. Hawa mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini, yuhi ba'dhum ila ba'dhin, wanaagizana, wanapeana maagizo, wanapeana wahi. Binadamu hukaa kwenye kiringe chake akawaita watumishi wake wa kijini, akawapa maelekezo na wakamtumikia. Na jini naye anakuwa na uwezo sometimes, anawatuma wanadamu wanayoyataka, akawapa na masharti yake, na binadamu wakawatumikia. Wanapeana kazi, majukumu ya kunogesha dunia zao na starehe zao. Wanapeana maneno ya udanganyifu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, wanapeana wahai wenyewe kwa wenyewe, bimaana wanapeana maagizo, wanatumana mashetani wa kijini na wa kibinadamu. Yani yuwaswisu ba'dhum ila ba'dhin, wanapeana wasiwasi. Wasiwasi ndo hayo maagizo. Unapewa kazi pengine ngumu, roho yako inakuwa nzito kupokea, lakini unaoshwa kwa hoja mpaka unaipokea na roho yako iradhi na unaenda kuifanyia kazi. Lakini wasiwasi huu au maagizo haya bidhalali washarri, ni maagizo ya upotovu na shari. Unatumwa kazi mbaya ya shari na mwenyewe unaridhika kuifanya. Maneno wanayopeana mashetani wa kibinadamu na wa kijini, zukhrufal qawli ghurura, ni maneno yaliyopambwa pambwa. Zukhruf ni mapambo, yale maneno hurembwa yakapambwa, ukafikishiwa wewe ukayapenda, ukayafanyia kazi na roho yako tulivu. Uwa unaua kweli na unahakikisha hujakosea, anastahiki kuuawa uliyemuua. Hata hao mitume na masahaba zao wameuawa wengine, na wauaji wanahakika wamefanya sawa tu. Si mnakuta aya zinasema fariqan taqtuluna fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, nimetuma kwenu mitume wangu wengi, wengine mmewakadhibisha na wengine mmewaua. Sasa mtume anauawa, mtume aliyetumwa na Allah anauawa, na wauaji wanatumwa na binadamu wenzao na wanatumika, au watatumwa na majini na wanatumika, na wanajiona wako sawa, hawajafanya kosa, kazi waliopewa inastahiki, iko sawa, lakini wanapeana maneno yaliyopambwa pambwa, lakini ni ya uongo, ya udanganyifu. Yuwaswasuna bilkalami almuzayyan, wanapeana maagizo kwa kutumia maneno yaliyorembwa rembwa, yaliyopambwa pambwa. Wal abatila almumawwaha, na wanapeana maagizo ya batil lakini yamepambwa, yanaonekana ni maagizo halali, kumbe ni maagizo haramu. Liyughayyiru nasa, liyaghiru nasa, ili wawadanganye watu.
Wayakhdauhum, na wawahadae. Mtu anahadaiwa, anapewa kazi mbaya, lakini kwa sababu imepambwa yeye anaonyeshwa hii ni nzuri. Fulani muue yule mshenzi, fulani muue kaua, fulani muue kwa sababu kafanya moja mbili tatu. Na wewe unachukua maagizo, unasema kama kafanya hivyo anastahiki, unaenda kuua. Yeye lengo lake fulani auawe tu. Maneno mazuri yanayokupa wewe kukutoa woga, usije ukaona unapewa kazi feki, akukinaishe kwamba ni kazi inayostahiki. Qala Muqatil, amesema Muqatil ni mmoja katika wanawachuoni. Wakala iblisu bil insi shayatina yudhillunahum, Iblisi ameweka mawakala wake wa kibinadamu ambao ni binadamu mashetani wakorofi, yudhillunahum, wamsaidie kazi ya kuwapoteza binadamu wenzao. Binadamu anampoteza binadamu mwenzake. Binadamu anaweza kuambia kuswali swali ndio nini? Hapa kwetu hakuna swala hapa. Mungu huko huko kwenu bwana. Hapa hakuna Mungu hapa. Binadamu mwenzio anakuwa ni mkubwa wako kazini, anakufokea na unamtii. Haya, sawa afande. Unashusha hivi, uswali. Unaona? Ibilisi anawatumia binadamu mashetani wamsaidie kuwapoteza binadamu. Fa idha iltaqa shayatin al-insi bi shayatin al-jinni, fa idha iltaqa shaytanu al-insi bi shaytani al-jinni, wakikutana shetani wa kibinadamu na shetani wa kijini, qala ahaduhuma li sahibihi, mmoja wapo anaweza akamwambia mwenzake, aidha binadamu anamuamrisha jini au jini atamuamrisha binadamu, amwambie inni adlaltu sahibi, mimi nina rafiki yangu mmoja nishampoteza, nishamuweza tayari tunaye, bikadha wa kadha, nimempoteza kwa jambo fulani fulani. Fa adlil anta sahibaka, kwa hiyo na wewe mpoteze rafiki yako huyo mmoja huyo, tunamhitaji kwenye genge letu. Tunamsikia mtu haoni haya kusema mimi ama devil worshipper, mimi ni mfuasi wa shetani. Naona mimi nimefanikiwa kumpoteza rafiki yangu mmoja wa karibu, kwa hiyo na wewe mpoteze rafiki yako fulani wa karibu, bikadha wa kadha, tumia hili na hili na hili, hebu fanya azini, fanya afanye hivi, mshawishi aende kwenye jambo hili. Wanapeana maagizo kama hayo, kwa sababu zinazotolewa anazopewa huyo anayefikishiwa ujumbe zimkinaishe moyo wake. Fadhalika wahyun ba'dhum ila ba'd, huo ndo wahyi wanaopeana wenyewe kwa wenyewe. Yule rafiki yako fulani tunamtaka bwana, anatufaa, hebu fanya mitikasi 1 2 3, tunamuhitaji. Unatumwa wewe, unamchimba mpaka unampata, anakuwekwa kwenye kundi. Hivi ndivyo wanavyopeana wahi. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, ma faaluhu, wasingepotoshana viumbe kama hivi, wasingemkufuru muumba wao kiasi chote hicho, wangemheshimu, wangemtii. Angetaka Allah yasitokee haya, uwezo anao wa kufanya yasitokee haya, angewanyosha wote. Bimaana lau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma ada haulai anbiyaahum, hawa watu mashetani na majini mashetani wasingewafanyia uadui manabii wao. Angetaka Allah manabii wake angewalinda, wakapendwa, wakafanya kazi zao bila ya bughdha yote, si wametumwa? Lakini hao manabii wamekumbana na changamoto nyingi, mitihani mikubwa. Walakinna hikmatallahi, lakini hiyo ndo hikma ya Allah. Hata wale anaowapenda mitume wake wamepata mitihani migumu, ni hikma ya Allah.
Iktadat hadha ibtila, hikma ya Allah imepelekea itokee mitihani hii kwenye maisha, na mbele huko kuna siku ya malipo, watakwenda kufurahi watakavyolipwa usumbufu walioupata kwenye majukumu yao ya kazi. Ibrahim katiwa kwenye moto akiwa yuhai, kahukumiwa moto yeye mtume wa Mungu na washirikina hapa duniani, katiwa motoni. Ni mtihani mgumu, lakini kwa sababu ya subira yake atakwenda kufurahi siku ya malipo atakapolipwa. Qala Ibn Kathir, na amesema mwanachuoni Ibn Kathir, wadhalika kulluhu biqadari llahi wa qadaihi, yote yanayotokea kwenye ulimwengu huu yanayowafika mpaka watu watukufu watiifu kwa Allah, yote haya yanatokea kwa sababu ya qadari ya Allah, kisha kadiria hivyo, wa qadaihi, na ni maamuzi yake Allah, kaamua awafikishie vipenzi vyake mitihani hiyo migumu. Wa iradatihi wa mashiatihi, yanatokea hayo yote yanayotokea kwa matakwa ya Allah. Ye Allah ndo kataka yatokea hayo. An yakuna likulli nabiyin aduun, kapanga Allah kila nabii awe na maadui. Sasa kama nabii ana adui, wewe usiokuwa nabii ndo nani usipate uadui kwa wenzio? Kumbana na changamoto zako, ukabiliane nazo kwa njia ambayo hutomwasi Allah, lakini utegemee kwamba changamoto hizo zina malipo yake mbele ya Allah usiku ukirudi. Dhalika kulluhu, yote hayo, biqadari llahi wa qadaihi, yanatokea kwa kadari ya Allah na maamuzi yake, wa iradatihi wa mashiatihi, na kwa kutaka kwa Allah matashi yake. An yakuna likulli nabiyin aduu min haula, kataka Allah kila nabii awe na maadui katika hawa viumbe wabaya wa kibinadamu na wa kijini. Fadharuhum wama yaftarun, aya imemalizia kwa kusema basi waachilie mbali hao washirikina na uzushi wao wanaouzua. Fadharuhum, achana nao, wapotezee. Wama yaftarun, na mambo yao wanayoyazua. Wenyewe wanajiona wamepata kwa kupewa dunia yao, wanalinda dunia yao, waache walinde dunia yao. Wewe shughulika na akhera yako na walio nyuma yako. Utrukuhum, achana nao. Wama yudabbirunahu, na njama zao wanazopanga dhidi yako. Minal makaidi, katika vitimbi. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, kafika wa nasiruka, Allah atakutosheleza na atakunusuru. Wao wanapanga, lakini Allah anajua wanachokipanga. Yeye kakutuma, anajua vipi kukuhami na kukulinda. Kafika, atakutosha Allah. Wanasiruka, na yeye ndiye mwenye kukunusuru, alaihim, dhidi ya njama na vitimbi vya maadui zako. Kwa hiyo hata yeye mtume kajulishwa haya yote yamo katika mpango kazi wa Allah. Kuwa na uvumilivu, perform vizuri, fanya kazi zako kwa utaratibu uliopangiwa. Haya mengine wanayoyafanya wewe waachie, wapuuze tu, halitokufika ila alilopanga Allah liwe ni sehemu ya mtihani wako, litakufika. Mengine Allah atayapoteza, atayakinga, hayatokufika, lakini litakalokufika ujue ulichukulie ni sehemu ya mtihani wako, na Allah atakulipa juu ya hilo. Kutokana na muda, inshallah kwa leo zinatosha hizo aya mbili. Narudia tena mara moja tafsiri ya aya ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau annana nazzalna ilayhimul malaika, lau kama sisi, yani yeye Allah, tungewateremshia hawa washirikina malaika kutoka mbinguni kabisa, wakaja wakawaona. Wakallamahumul mauta, alafu tukawafufulia ndugu zao, jamaa zao, wazee wao waliokwisha kufa, wakaja wakaongea nao. Wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, na tukawakusanyia vingine vya siri tukawawekea mbele yao vya ajabu ajabu, ili viwasaidie kuamini. Si wanadai muujiza? Hata tukawakusanyia vyote vya tunu tukawaonyesha. Ma kanu liyuminu, hawa si wa kuamini, hawatakuwa wenye kuamini, ila an yasha Allahu, labda atake Allah.
Akitaka Allah atalazimisha waamini, lakini kwa sababu kawaacha hivyo walivyo, watabaki kuwa hivyo hivyo walivyo. Walakinna aktharahum yajhalun, lakini wengi wao wamejingikiwa, hawafahamu uhalisia. Wengi wao hawafahamu, wapo tu, na wengine wanaitwa wasomi, lakini elimu yao haijawasaidia kuwa na maarifa ya kutosha kufahamu angalau kutofautisha rangi nyeusi na nyeupe. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kama hivi unavyoona ndivyo tulivyojalia kwa kila nabii, tumemwekea maadui, tumemjalia ana maadui. Shayatina al-insi wal jinni, maadui wa nabii ni mashetani, ni wale viumbe wakorofi wabaya katika binadamu na majini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, hawa huwa wanapeana maagizo wenyewe kwa wenyewe. Binadamu wabaya na majini wabaya wanaagizana kazi, wanatumana wenyewe kwa wenyewe. Zukhrufal qawli ghurura, wanapeana maneno yaliyopambwa pambwa ya udanganyifu, maneno yaliyopambwa pambwa ya udanganyifu, ya kuudanganya moyo, ili unapopewa jukumu lako ulifanye kwa utulivu bila ya woga, uwe na confidence. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, mafaaluhu, viumbe wake wasingefanya maajabu kama haya. Kama Mola wako angetaka, mafaaluhu, viumbe wake wasingefanya mambo kama haya. Fadharhum wama yaftarun, kwa hiyo wewe wapuuzie tu na wanayoyafanya, wacha tu wafanye yaliyo ndani ya uwezo wao, maadamu yanawezekana watafanya. Siku zao zinahesabika, kila mtu siku zake zikisha anaondoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaenda zake kaburini. Kapanga mengi makubwa, lakini hawezi kuyakamilisha yote, lakini mipango yake imezingatiwa na atakwenda kulipwa alichokipanga. Kwa hiyo wewe waache, hii ndo amali waliochagua kufanya duniani, na wewe fanya amali zako ulizoagizwa kufanya duniani. Wao wanafanya wanazojipangia wenyewe, wewe fanya amali ulizopangiwa kufanya. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umeishia 112, tutakuja kuondokea kwenye aya 113 kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana sallimna minal mukhziyati wa dullana ila alkhairati wa as'idna fil hayati wa ba'da al mamat ya waliyal khairat. Rabbana wa ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.